Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Nina neno moja ambalo natamani nikushirikishe katika siku ya leo. Na neno lenyewe linapatikana katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 na Mwanzo 3:19. Leo ninahitaji tujifunze kwa habari ya ufundi ambao Bwana Mungu aliutumia wakati anatuumba sisi. Je, unafahamu au unajua ya kwamba Mungu wakati anatuumba alitumia kitu kidogo tu? Yaani alitumia mavumbi. Alitumia mavumbi akakuumba wewe na mimi, ambao sisi wote ni zao la mwanadamu wa kwanza ambaye anaitwa Adamu. Na wakati Mungu anatuumba, kitu cha ajabu sana ambacho hatukijui ni kwamba tulikuwa ni mavumbi tu, lakini kilichotutofautisha kututoa kwenye mavumbi kuwa viumbe hai. Ukisoma ile Mwanzo 2:7 inasema baada ya pale alipulizia pumzi. Kwa ile pumzi aliyoiweka ndani ndio iliyotufanya sisi kuwa viumbe hai. Kwa hiyo kabla hatukuwa hai, lakini tulikuwa hai baada ya kupuliziwa pumzi. Kwa hiyo wewe unaitwa kiumbe hai au unaitwa mwanadamu mara baada ya kuwekewa pumzi. Ukisoma ile Mwanzo 2 kifungu B kile Mwanzo 2:7 kifungu B kile ndo kinaonyesha kwamba baada ya kutengenezwa kwa kutumia mavumbi, then alichokuja kukifanya alitupulizia pumzi. Kwa ile pumzi aliyoipulizia ndio iliyotufanya tuonekane ni binadamu, ndio iliyotufanya tuonekane hivi tulivyo leo. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu ukimtazama anaonekana ni very beautiful. Kuna mtu ukimtazama unamuona ni handsome kabisa, lakini ule handsome wote unaouona tambua kwamba ni mavumbi. Ule handsome ambao unakuwa unauona kwake ujue kwamba ni mavumbi. Sasa kwa nini nimependa tujifunze neno hili? Natamani tujue kwamba asili yetu sisi sote ni mavumbi. Na Biblia ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo hicho hicho sura ile ya 3 mstari wa 19 inasema katika kifungu B 19b kwamba wewe u mavumbi na mavumbini hakika utarudi. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kama sisi ni mavumbi, manake kwa muda wowote ule kile kilichowekwa ndani yetu kwenye Mwanzo 2:7 kama pumzi kinapokuwa kimetolewa, tutabaki kuwa mavumbi tena. Kwa hiyo tutarudi kwenye asili yetu ile ile ya mwanzo. Maanake mwanzo wakati anatuumba alitumia vumbi. Baada ya kuweka vumbi akatupulizia pumzi tukawa hai. Kwa akiitoa ile pumzi tunatoka tena kwenye kuwa watu kamili au kuwa watu hai, tunarudi tena kwenye mavumbi. Kwa ndugu yangu, popote pale ulipo, utambue ya kwamba wewe uko hai kwa sababu ya pumzi ambayo aliiweka ndani yako Mungu. Lakini Mungu akiitoa ile pumzi, hakika utarudi kuwa mavumbi tena. Hakika hautakuwa kiumbe hai tena. Jina lako litabadilika kutoka kwenye kiumbe hai, utarudi kuwa mavumbi. Na ndio maana Mwanzo 3:19 anasema wewe u mavumbi na mavumbini hakika utarudi. Kwa hiyo nilikuwa natamani kukuelekeza, nilikuwa natamani pia kukufundisha ya kwamba ujitahidi unapopata muda wako wa kutumika, utumike ipasavyo. Ujitahidi unapopata saa, hata kama ni muda kidogo, utumie ule muda katika namna ambayo itakuwa ni impactful. Utumie ule muda kuhubiri, utumie ule muda kuwaelekeza watu, utumie ule muda kuwasaidia watu. Huko muda unapita tu njiani, unakuta kuna watu wanahitaji, labda kuna mtu ni kiwete, kuna mtu ni kilema, kuna mtu hajiwezi, Unashindwa hata kumsaidia endapo inawezekana mfukoni ukawa na chochote. Lakini kuna wakati mwingi zinakuwa ni siku labda za Jumapili, wewe unabaki nyumbani umekaa, umelala, unashindwa tu kujua ya kwamba wewe ni mavumbi. Ile pumzi ulionayo ndio inayokupa kujidai na kujiona ya kwamba wewe ni wa tofauti. We have to change. Tunatakiwa tubadilike ndugu zangu. Tunatakiwa tubadilike, tujue ya kwamba tulichokibeba hiki ni vumbi tu. Muda wowote Mungu akiitoa pumzi hatutakuwa kama hivi tulivyo leo. Kwa hiyo nikuombe, unapopata wasaa, nenda kanisani, nenda kaabudu, nenda kajifunze neno la Mungu, nenda kajengwe zaidi. Usijengwe na ushuhuda wa watu tu, usijengwe na maneno ya watu. No, nenda kanisani ukajifunze neno la Mungu. Lakini pia pata muda wa kusoma Biblia, uijue Biblia kwa undani. Maana yako mafundisho mengi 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 sana ambayo yanazagaa mpaka sasa, ambayo yanazagaa kila wakati. Utaweza kudanganywa kwa sababu ya mafundisho sasa hivi yamekuwa ni mengi. Mtu atakwambia njoo huku, mwingine atakwambia njoo huku. Kwa hiyo yale mafundisho yatakupoteza, lakini kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukishika ni kulishika neno la Mungu ambalo linapatikana kwenye Biblia. Uwe msomaji mzuri wa neno. Waswahili wanasema miluzi mingi kwa kawaida huwa inampoteza mbwa, lakini pia Biblia inasema kwamba hakuna awezaye kuwa na mabwana wawili. Kwa wewe inawezekana uko hapa au hapo hapo ulipo, inawezekana kuna mtu ambaye unaye amekuwa akikudanganya, kuna mtu ambaye uko naye amekuwa akikuchanganya na kukutoa kwenye msimamo wako ambao umekuwa nao kati ya wewe na Mungu. Unahitaji kuwa na uhusiano mzuri sana kati ya wewe na Mungu. Unahitaji kuwa na uhusiano mzuri sana kati ya wewe na Roho Mtakatifu.
Unahitaji kuwa na uhusiano mzuri sana, maana siku hizi ambazo tunazielekea ni siku za mwisho, na tunapoelekea siku za mwisho, kumbuka kadri ambavyo siku zinaendelea, hata ile lifetime ya maisha yetu inazidi kupungua. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu zaidi, tunahitaji uwepo wa Mungu zaidi, tunamhitaji Roho Mtakatifu zaidi katika maisha yetu. Kwa hiyo hata kama unajiona wewe ni mzuri kiasi gani, gundua ya kwamba wewe ni mavumbi tu. Hata kama unajiona wewe ni handsome kiasi gani, gundua kwamba huo handsome wako ni mavumbi tu. Inawezekana watu wanakudanganya na kukwambia wewe ni mzuri sana, watu wanakudanganya na kukwambia wewe unavutia sana, watu wanajigonga kwako kila siku, lakini hawajatambua kwamba wewe ni mavumbi. Kwa hiyo ukitambua kwamba wewe ni mavumbi, inabidi utumie muda vizuri sana kwa ajili ya kumwabudu Mungu kabla hajaitoa ile pumzi ambayo imekufanya uonekane kuwa ni binadamu wa tofauti. Na ndio maana mara baada tu ya mtu kutolewa pumzi, hata kama watu 200 walikuwa wanamkimbilia na kusema you're so beautiful, you're so handsome, baada ya pale hautaona watu wakikukimbilia na kukukumbatia. Kwa nini? Kwa sababu kilichokuwa ndani yako kama pumzi hakipo tena, umebaki ukiwa ni mavumbi. Watu watakukimbia, hata wakija pale wakiwa wanakuaga, watakuwa wanakuaga wakiwa wanakuogopa, kwa sababu utakuwa tayari kuna harufu fulani unaitoa. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tumia muda wako vizuri, tumia wakati wako vizuri, tumia muda wako katika kumwomba Mungu, kumshirikisha Mungu na kumtanguliza Mungu. Usidanganyike na maneno ya watu kwamba wewe ni mzuri. Usidanganyike na maneno ya watu kwamba wewe unavutia. Inawezekana unavutia ndio, lakini tumia muda wako katika kumwomba Mungu. Tumia muda wako katika kumtukuza Mungu. Tumia muda wako katika kuwafundisha watu na kuwaelekeza kuhusu Biblia ili waweze kuelewa na ili uweze kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefanya uinjilisti kwa watu na kuwafanya waokoke ili kuweza kumjua Mungu. Kwa hiyo neno langu kwako ni uokoke. Kama hujabadilika utubu, ugundue ya kwamba mwili uliouvaa ni udongo tu. Iko siku yoyote Mungu akiamua anaweza akauvua. Ugundue ya kwamba mwili ulio nao si kitu, ni kitu kwa sababu ya pumzi ambayo ameiweka Mungu. Siku akiamua kuichukua pumzi aliyokuazima, utabaki si kitu tena, na watu watabaki wanalia tu, watashindwa kukumbuka kwamba ni wewe kweli au ni mtu mwingine, kwa sababu pumzi iliyokuwepo ndani yako iliyokuwa inazungumza haitakuwepo tena. Naomba lichukue neno hili likubadilishe, likutoe kwenye mwenendo mbaya, likutoe kwenye matumizi mabaya ya maisha yako, likutoe kwenye matumizi mabaya ya pesa, uende kuwa mtumiaji mzuri wa pesa, uende kuwa mtoa sadaka mzuri, uende kuwa mtumishi mzuri, uende kuwa mtu ambaye umeokoka na watu wengine waweze kujifunza kupitia kwako. Mungu akubariki sana, Mungu abadilishe maisha yako, Mungu akukumbushe ya kwamba wewe ni mchanga tu, akukumbushe ya kwamba wewe ni mavumbi tu, na hakika mavumbini sote tutarudi. Ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Nahitaji likujenge, sihitaji likutishe, lakini nahitaji likutoe katika hatua moja, likupandishe katika hatua nyingine zaidi, maana Kristo ameahidi kuwa pamoja na wale wote ambao watamwamini na wale wote ambao watamtukuza. Tumwamini Mungu, tumtumikie Mungu na tumtukuze ili tuweze kumuona yeye, maana ameahidi ya kwamba ataonekana kwa ajili yetu sote. Ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo na ninakushukuru kwa ajili ya fundisho langu hili. Mungu akubariki sana. Amen.